Yeriko maana yake wenye kunukia. Ni mji wa kale sana ulioanzishwa miaka 9,000 hivi kabla ya Kristo kuzaliwa. Ulikuwa ni mji uliozungushiwa ukuta katika bonde la mto Yordani ulio futi 800 sawa na mita 245 usawa wa bahari. Yeriko pia ulikuwa karibu na mahali ambapo Waisraeli walivuka mto wakati walipoingia kwa mara ya kwanza katika nchi ya ahadi. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3 na Yoshua sura ya 3 mstari wa 16 na sura ya 6. Waisraeli pia walipigana vita hapo Yeriko. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 20. Vile vile Yoshua aliweka laana juu ya mji huo, na hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26 na Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Vile vile Yeriko ilikuwa ndani ya himaya iliyopangiwa huko Benjamini. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Yoshua sura ya 18 mstari wa 11 hadi wa 12. Umaarufu wake unatokana na kuwa chini ya usawa wa bahari kuliko miji yote duniani. Kunasadikiwa pia kuwa mojawapo kati ya miji ya zamani zaidi kukaliwa mfululizo hadi leo. Akiolojia imekuta chini ya ardhi zaidi ya miji 20 iliyojengwa katika nyakati tofauti. Mahali pale iliyojengwa kati ya miaka 11,000 iliyopita. Katika Biblia inatajwa kama mji wa mitende. Chemichemi mbalimbali ndani na kando kando yake ziliwavutia wengi sana tangu nyakati zile. Na katika Agano la Kale unatajwa kwa namna ya pekee sana, hasa ukihusisha Joshua kuwaingiza Waisraeli waliotoka Misri katika nchi ya Kanaani kwa kuvuka mto Yordani ambapo uko jirani sana na mji wa Yeriko, kisha kuuteka katika maandamano ya ibada. Na hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Joshua sura ya 6. Na hii ilifanyika kabla ya miji mingine yeyote ile. Katika Agano Jipya unatajwa kuhusiana na Yesu, ambapo huko alimuhubiria Zakayo mtoza ushuru ambaye alikuwa ni tajiri. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Luka sura ya 19, na kumponya kipofu ombaomba aliyeitwa Bartholomayo kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 10. Vile vile Bwana alitembelea Yeriko katika safari yake ya mwisho. E Yerusalemu, wewe unafahamu nini kuhusu mji huu wa Yeriko? Basi ikiwa una maswali, maoni au ushauri, tafadhali tuandikie hapa. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Na Mungu akubariki sana.